Ningependa kuambia wenzangu, hii safari tunayokwenda ni safari ya kisawasawa, na ikiwa kuna maswali ambayo wangeulizwa watuulize mimi na Gavana Mvurya. Bahari itakuwa ngumu, mutatiwa dimu na vyama, lakini mkono ulipita watu wakasalimiana. Ni aula sisi tufanye kazi yetu ya maendeleo, kwa sababu wananchi wanahitaji huduma. Mheshimiwa Naibu wa Rais, juzi tulizungumza tukiwa pale Msambweni, na ukaniita ofisini kwako kwa yale maswala ambayo yalikuwa yanatutatiza na tukayaongea. Kwa hivyo wenzangu, mimi najua mtasumbuliwa, lakini swala la kuondolewa kwenye chama ni swala gumu kabisa. Safari tulianza sisi wakati wa 2013 na hakuna hata mmoja aliyetolewa kwenye chama. Sisi tumeshikana, tulete uwiano, tupige kazi, alafu 2022 hawa wananchi wanaona. Na niko na imani Mheshimiwa Naibu wa Rais, tutakuwa kwenye serikali vile vile kama tuko leo, tukiwa na wewe kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hayo.